Zitakuwa bayana siri.
Kuna maana kubwa na kuna darasa kubwa. Na ukiangalia tena katika sura nyingine, katika suratu An-Najm aya ya 45, Mwenyezi Mungu anasema wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal-untha, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu, hakika yake Mwenyezi Mungu ndio ameumba vile vile adh-dhakara wal-untha, ameumba mwanamume na mwanamke. Kwa ajili gani? Litaskunu ilaiha, ili ipatikane utulivu ndani ya kuwa katika watu wawili. Kwa hiyo hapa ndipo unapoona na ujue kwamba kijana ambaye au mtu ambaye ana mke na yule ambaye hana mke, hata katika swala zao huyu anapata daraja kubwa zaidi kuliko yule ambaye hana nini, hana mke. Yule mwenye mke anapata daraja kubwa, baada ya kuwa tafsiri nyingine wanasema ni kwamba ule baada ya ndoa zile rakaa mbili. Ala kulli hal, itakapokuwa huyu anakuwa na daraja kubwa kuliko huyu mwingine. Sababu kubwa ni nini? Kupatikana ule utulivu ambao umeelekezwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu wapo watakaye kuja kusema, mimi naomba nizungumze neno moja fupi sana. Ndani ya ndoa ndiko kunapatikana kitu kinaitwa kurithi. Yaani mtu akishapatikana kwenye ndoa, kama ni mtu ambaye ameshafanya ndoa, ndio inapatikana sasa nafasi yaweze kurithiwa na kurithi. Leo katika masikitiko makubwa, watu ambao pengine hawajajua thamani ya maelekezo ya Nabii Muhammad, hawajajua thamani ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, anadhani mtu akikaa na mwanamke au mwanamke akikaa na mwanamume kwa maelekezo ya kidunia, mwaka mmoja, miezi 7, inahesabika, wanasema ni sheria kwamba huyo ni nani? Ni mke. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Moja kati ya matatizo makubwa hata tunayapata katika kuamua masala ya mirathi ni watu kwamba wameishi pasina ndoa, baadaye wakapatikana watoto, wale watoto sasa wanataka mirathi. Tena moja, safari moja, katika hali ya kuhuzunisha, anatoka kusali tena akiwa anaonekana na sijida ngumu kubwa kabisa, halafu amekuja pale anataka mirathi hali ya kuwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapa ndipo unaweza kujua thamani ya ndoa. Maana yake ni kwamba ataporithi mali ile anakula mali ya haramu. Anapokula pesa ya haramu, utakutana na hadithi ya Nabii Muhammad aliposema, man la yubali ayu rizqi yakuluha la yubali lahu ayu babu nar yadkhuluha, yule ambaye hajali ni mlango gani wa riziki ataipata, iwe halali au iwe haramu, na Mwenyezi Mungu naye hatojali kwa mtu huyu ni aina gani ya mlango wa moto atakaoingia. Inna lillahi. Angalia sasa, ikiwa ni hutama, ikiwa ni hawia, ukaenda ukaingia na watu ambao si daraja yako, kosa kubwa tu ni nini? Ni kule kula pesa ya haramu. Mbaya zaidi, alikuja mtu, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam ash'ath akhbara. Safari moja alikuja mtu kwa Nabii Muhammad ash'ath akhbara, nywele timtimu, miguu ina mavumbi vumbi. Alafu mtu huyu yamudu yadaihi ila samaa, ananyanyua mikono mbinguni, maana kwa maana kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, ee Mola wangu, na shida kadha na matatizo kadha. Sasa Mtume anamshangaa mtu huyu, fa anna yustajabu lahu, vipi mtu huyu atajibiwa? Wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu. Atajibiwa namna gani mtu huyu ambaye kula yake haramu, vala yake haramu, amelelewa katika haramu? Ndio matokeo yake mtu Enda katika masala ya kwenda sasa kwenda kupigiwa maramli aseme amerogwa, atakwenda kufanyiwa mambo ya haramu, yote kwa sababu amekwenda kinyume na maelekezo ya Nabii Muhammad. Tena vitu vidogo tu, kwenda kung'ang'ania kitu ambacho si halali yako. Kwa hiyo masala haya ya ndoa, watu kuoa na wanawake kuolewa, ni maelekezo ambayo ni jambo moja kubwa sana, ndilo linalotupatia watoto ambao tunasema ndi ambao Nabii Muhammad aliyowataka alipotaka umma wake uwe wengi, na hakutaka watu wawe wengi ambao wamepatikana katika njia ambazo si sahihi, kwa njia zile ambazo ni sahihi, na tuweze kuwa ni kielelezo sahihi cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Inshallah, nimesema na nimesema, mimi sipendi sana kusema, huwa napenda sana kusikiliza. Kwa hiyo kwa kufikia hapa niseme tu kwamba wale ambao hawajaoa wafanye juhudi waoe. Kadiria pesa unazozitumia kwenye kuhonga unazotumia katika ngapi? Hebu ungelikuwa unampa mke wako, huku ukitoa unapata dhambi, huku ukitoa unapata nini? Maana la yazulu rajul kadamahu yawm al-qiyama hata yus'al an arba'i, mtu haondoi mguu wake siku ya kiyama mpaka aulizwe kuhusu mambo manne. Mmoja wapo an malihi, kutokana na mali yake, fi maktasaba, ameichuma kwa njia gani, wa fima anfaqa, na ameitoa katika namna gani. Maana unaweza ukachuma kwa njia ya halali alafu ukatumia kwa nini? Kwa haramu. Na unaweza ukaitumia ukaipata kwa njia ya haramu ukaitumia popote utakapotaka. Ili ni sawa sawa na mkojo tu. Mkojo unaweza ukanywa kwa chai au nini? Haiwezekani inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kujifundisha madini yetu kisawasawa na tukubaliwe na Mwenyezi Mungu, na vile vile tufuate yale ambayo ametuelekeza Nabii Muhammad. Nikiwa nimekosea, Mwenyezi Mungu anisamehe, nitakuwa ni shetani amenichezea, lakini kama nimekwenda sawa, basi si kwa uwezo wangu, ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.